Na bato yote itakuwa katikati. Super defending midfielder, midfielder ya chini Khalid Aucho atacheza na mtu wa holding midfielder ambaye atakuwa ni Mudathir Yahya basi.
Mbaya kwenye ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo naiona Azam leo ikienda kumpa challenge Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wake, uzuri.
Naanza na Furu Mkoko Romalisa Mtambara ambaye mpira kwake unamtii au waziri.
Azam na Yanga haijawahi kuwa mechi ndogo hata siku moja. Hii mechi ya leo itakuwa ngumu.
Asante sana. Tupo Karume kwenye kijiwe cha kahawa kwa ajili ya kuzungumzia mpira. Na tunazungumzia mchezo ambao utaenda kuchezwa baadaye, Yanga na Azam. Mzee, unacheza na Azam leo, lakini playstyle ya Gamondi anavyocheza anakopa na washambuliaji wengi sana. Anapokutana na timu ambayo inashambulia kwa counter attack, anakopa anaulizwa maswali. Je, unamuona Gamondi kwenda kubadilika mchezo wa leo?
Asante sana. Kabla ya kuanza kuichambua, nampongeza sana mwandishi wa habari. Wiki iliyopita kama Jumamosi alikuwa hapa. Niliingia YouTube nikaandika Wispoti. Kwa hiyo nilipendezwa na yale mazungumzo ambayo siku ile tuliyajadili hapa. Na tuliojadili tulionekana. Kwa hiyo sio mimi, na kuna baadhi walinipigia simu ambao niwaelekeza waingie YouTube kule waandike neno Wispoti kwa Kiswahili kama ilivyoandikwa kwenye hii mic. Kwa hiyo nampongeza kwamba tunachokifanya hapa kinaonekana na umma walio wengi wanaojifuatilia ile mtandao. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimo kwenye ile Wispoti. Sehemu mbalimbali wanaenda na kuzunguka. Narudi kwenye swali ulioniuliza moja kwa moja. Yanga mfumo wake mara nyingi tunacheza na ile 442 ambao Gamondi anahusudu sana. Ni mfumo wa zamani sana, 442. Kwangu mimi kikosi ninachokiona cha Yanga kinachoenda kucheza na Azam. Azam tunajua kumpiga, tutampigia wapi tunajua si wenyewe. Na bato yote itakuwa katikati. Super defending midfielder, midfielder ya chini Khalid Aucho atacheza na mtu wa holding midfielder ambaye atakuwa ni Mudathir Yahya basi. Kikosi changu cha ushindi kitakuwa kama ifuatavyo. Golini nitamweka Mdaka Mishale Djigui Diarra ambaye atakuwa anasimama kwenye ile milingoti mitatu. Maana yeye ni kama playmaker akiwa golini. Namba 2 atakuwa ni Yao Yao Kouassi Yao. Mtu mwenye matege ya mpira, sio matege yale ambayo ya kuzuia kutembea. Namba 3, kwa sababu ni mechi ambayo ni ya maamuzi, naanza na Furu Mkoko Romalisa Mtambara ambaye mpira kwake unamtii au waziri wa maji anaitwa pale. Fullback nimeweka zote mbili ambayo ni Yao Kouassi upande wa kulia, Romalisa upande wa kushoto. Mabeki wa katikati namba 4 namba 5. Kwangu mimi naanza na Ibrahim Bacca pamoja na Jobu. Ibrahim Bacca asimama kama namba 4, Jobu asimame kama namba 5. Super defending midfielder ile namba 6, ile namba 6 ambayo leo hii amecheza AFCON 3, kitu cha kushangaza sana. Khalid Aucho, daktari wa mpira, mpira unamtii. Nambari 7 ni mtu ambaye sasa hivi anafurahishwa na kila mtu, hata upande wa pili wanamfurahia, Max Nzengeli. Kwa kuwa ni mechi ambayo nahitaji kwanza kukaba ni kuangalia Azam wanakujaje. Namba 8 lazima nianze na Mudathir Yahya basi. Nambari 9 naacha kijana ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Boko baada ya Boko kulitaya au kustaafu, anaenda kuchukua nafasi yake. Mzinze, anaitwa sasa hivi anaitwa Walid Mzinze. Anasimama kama namba 9. Namba 10 nitaanza na mtu ambaye amebadilika kipindi hiki, Aziz Ki, ambaye sasa hivi amekuwa ni magic sana, mambo anayofanya anashangaza hata wetu wengi. Na mbavu ya kushoto nambari 11 nitamwanza na yule wanamuita Yesu wa Kongo, maana anaitwa Jesus Morocco, namba 11. Tutakapoona mpira ni mgumu tu, nitamshauri Gamondi, sababu nitakapoona mshauri naweza nikampigia simu. Toa Mudathir, yaingiza Pacome Zizu, Zuazua. Na hisi kwa kikosi kile Azam hawana pa kutokea. Kwangu mimi naziona 2+, naziona. Lakini si waandali sana Azam. Lazima tuende kwa tahadhari kubwa sana. Miongoni mwa vilabu vikubwa Tanzania ni vilabu vitatu vikubwa. Unapocheza na Azam unacheza na mkubwa mwenzio. Sio kwamba naenda kuchukua ushindi kwa kuchukua tu kama ninavyocheza labda na timu za kawaida kama Geita. Lazima nikapambane, lazima nivuje, lazima nitoe dakika 9, lazima nitoe hili. Kwa sababu Azam nao wana watu. Kwanza kwa golikipa wao na ma center forward, ma center back wote na ma full back wako vizuri. Lakini sisi tuko vizuri zaidi wana Yanga. Kwa hiyo tunaenda kuuzindua uwanja wa Taifa rasmi kwa kupata ushindi. Wana Yanga tuhudhurie kwenye ile mechi.
Ni mechi ya kazini kwa sababu leo ni siku ya kazi ambao tunasema ni Blue Monday. Watu wengi wanakuwa wamechoka, lakini kwa kuwa Yanga anataka kusherehesha ile mechi, ifike muda tuwe tukaangalie mbungi, na ule uwanja ni mzuri sana ndugu mwenyekiti, ni mzuri sana. Yaani ukifungwa sio kulalamika kwamba umefungwaje, ile umezidiwa kimchezo. Hakuna kusema kwamba labda kuna mashimo, uwanja safi kabisa. Tunashukuru sana Simba ku mashindano ya kuchezwa, Simba kutuandalia uwanja mzuri. Maana bila Simba kwa kweli usingerekebishwa kwa marekebisho makubwa sana. Asante sana.
Asante sana. Sasa hapa nipo na mzee wa Azam ambaye pia ana shughuli yake. E bwana, mzee wa Azam, unaenda kukutana na Yanga ambaye Yanga huyu kocha wao ni Gamondi. Ana wastani mzuri wa kufunga magoli, ana wastani wa kuzuia magoli. Unaenda na kutana na timu ambayo ina uwezo wa kushambulia na una uwezo wa kulinda. Umeshaelewa? Ingali katika msimamo wa ligi umempita. Hii mechi wewe unaionaje? Na utaingiaje ili kuweza kuwakabili wakina Pacome Zouzoua, wakina Maxi Mpia Nzengeli, halikadhalika na kina Stephane Aziz Ki? Utaingiaje na ili uweze kupata pointi tatu? Karibu sana.
Asante mwenyekiti, lakini pia asante kwa siku kama ya leo, kwa siku ya Jumatatu ya leo, siku ya tarehe 21, 23, hapo Dar es Salaam kutakuwa na dabi ya mpira, kwa sababu kuna dabi ya mashabiki na dabi ya mpira. Dabi ya mashabiki ni dabi ya Simba na Yanga. Hii ni dabi ya kwenda kujaza watu wengi. Lakini kuna dabi ya mpira. Dabi ya mpira kuna Azam na Yanga, kuna Azam na Simba. Hizi ndo dabi za mpira Tanzania. Leo Azam dhidi ya Yanga dhidi ya Azam, tunategemea mechi inaenda kuwa ngumu zaidi kuliko mechi ambazo watu wengi wanazani. Huko nyuma watu wakienda na historia kwamba Azam na Yanga wamekutana hapa katikati zaidi ya mara tatu au mara nne. Azam amebahatika kupata sare mchezo mmoja, lakini michezo mitatu yote Yanga ameshinda. Wakienda na historia hii watu, inaweza ikawahukumu watu historia. Historia ipo ili ivunjwe, na isipovunjwa ipo ili iendelee. Kwa hiyo Azam leo tunategemea anaenda kuvunja historia ya Yanga, na sio jambo la ajabu.
Je, mzee wa Cuba, mechi imefika. Tumeona kwenye michezo ya ligi hawa watu wanakutana leo wanatofautiana pointi moja. Wewe unaonaje mchezo wa leo?
Mimi nafikiri ni mchezo mzuri na ni mchezo ambao unavuta hisia za wapenda mpira Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya kuna baadhi ya talent ziko Azam, kuna baadhi ya talent ziko Dar es Salaam Young Africans, zinaingia kote kote kama wachezaji. Kwa mfano, Yanga na wachezaji ambao Azam na wachezaji ambao wametoka Yanga. Sawa, na wako Azam na wameingia first 11. Sawa, eh? Na vile vile Azam Yanga na wachezaji ambao wametoka Azam Football Club na wamekuja Dar es Salaam Young Africans, wameingia moja kwa moja. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji sawa wako Azam na wako Yanga, hawako kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mzuri na utavuta hisia za watu wengi. Maana yake nini? Maana yake ni Azam hayuko kwenye nafasi ya pili kwa bahati mbaya kwenye ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo naiona Azam leo ikienda kumpa challenge Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wake, uzuri wa wachezaji wake, maandalizi yao, maana yake hiki wanachokifanya ndio kilikuwa kinastahili siku nyingi. Kwa hivyo nawaona Dar es Salaam Young Africans leo kama mwenyeji wa mchezo huo ukichezwa Mkapa Stadium majira ya saa 12:30. Nafikiri Yanga watakuwa na kazi ngumu, lakini kwa sababu ya mwalimu Miguel Gamondi jinsi alivyo na anavyoifunza Yanga, Yanga inacheza mpira wake wa inacheza mpira wa kucheza, kila mchezaji acheze mpira na aenjoy mpira, na pia kama kuna nafasi ya kupata matokeo yoyote atakayefika kwenye eneo la kufunga afunge. Haiko yani timu ya kumtegemea mtu mmoja kama Yanga iliyopita. Yani Yanga kumtegemea Mayele. Kwa sasa hivi jinsi inavyokwenda na inavyoonekana, nafikiri kama watachanga kata zao vizuri leo, sawa, nafikiri wanaweza wakapata matokeo mazuri, lakini sio rahisi kama wengi wanavyofikiri. Yani wapenda mpira ambao ni wapenzi wa Yanga wanavyofikiri kwamba itakuwa rahisi kama vile wanavyofikiri, kama mboga ukiweka chumvi tayari imechangamka. Sio kweli. Kuna kazi ya kufanya kwa mwalimu Miguel Gamondi. Halafu ukiangalia kwa siku ambazo mwalimu na timu yake wamekaa bila ya kucheza mchezo wowote wa kiushindani, nafikiri nayo pia italeta chachu ya mchezo. Lakini nafikiria Kwa mwalimu Yusuf Dabo, naye pia ana kazi ya kufanya kwa sababu ya timu yake jinsi ilivyo. Kuna baadhi wanakuwa yani sijui wanakutwa na nini. Kuna sehemu unakuta wanaweza wakaumaliza mchezo, lakini wanakuwa na utoto utoto mwingi. Kwa hiyo utoto kwenye mechi za Simba na Yanga au Yanga dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Simba, ukileta utoto kwenye nani, kwenye sehemu za kumaliza mchezo, wazee wakipata nafasi watakuadhibu tu. Kwa hiyo naona mchezo wa leo ni mzuri, lakini nampa asilimia 55 Dar es Salaam Young Africans za kuweza kuondoka na matokeo mazuri kama atachanga karata zake vizuri. Asante.
Asante sana, ni mchambuzi wetu wa kwanza kwenye kijiwe hichi hapa, naungana na mwana Yanga mwenyewe na mwenye ndio shughuli yake. Bwana, leo nakutana na Azam na unakutana na Azam ukiwa kwenye ligi tayari umecheza michezo mitano, umeshapoteza mchezo mmoja. Huu mchezo wa leo unauzungumziaje wewe?
Ndugu mtangazaji, mchezo wa leo utakuwa mchezo mzuri sana na nataraji kuambia wana Young Africans na Watanzania wote na wapenzi wa Azam FC, uwanja wa Mkapa leo tunaenda kuizindua rasmi. Wale waliozindua uwanja wa Mkapa mara ya kwanza katika yale mashindano na Isa hawajautendea haki. Leo nawaomba Watanzania wote, macho yote ya Benjamin Mkapa, na wale wengine ambao mtakuwa kwenye televisheni nyumbani, muangalie kitakachotokea pale Benjamin Mkapa kwa siku ya leo. Mimi ambacho nataka kuhusisha katika mchezo huu, huu ni mchezo mgumu, sio mchezo mwepesi kama watu wanavyotegemea. Azam na Yanga haijawahi kuwa mechi ndogo hata siku moja. Hii mechi ya leo itakuwa ngumu. Ila pamoja na ugumu wake, lazima Yanga Africans tuondoke na ushindi wa alama 3. Kitu kingine ambacho napenda kuhusisha katika mchezo huu, Yanga na Azam FC tukikutana, kila mmoja anatambua hii mechi inakuwa ni ya design gani. Haijawahi kuwa mechi ndogo. Kwanza inakuwa mechi ya magoli pande zote mbili. Na kitakacholeta chachu katika mchezo huu ni hawa wachezaji ambao tumechukuliana mimi na Azam FC. Azam FC amenichukulia Feisal Feitoto, amenichukulia na Yannick Bangala. Na mimi nimemchukulia Mudathir Yahya, nimemchukulia na Sure Boy Babu Kajo. Kwa hiyo sasa nategemea hii mechi itakuwa nzuri sana. Pamoja na kupoteza mchezo ule, mchezo ambao nimepoteza Mbarali na Yefu katika mchezo hiyo ni kawaida. Hamna timu yoyote ambayo haipotezi mchezo. Hii ni marathon. Nataka kuambia wana Yanga, tushikamane, tuungane, twende Benjamin Mkapa tukapate matokeo ya alama 3 kwa Azam FC. Asanteni.
Bwana, ndo kama hivyo unavyoenda kusikia, na wachambuzi bado wapo wengi wanaendelea kutiririka.
Na Azam na Yanga. Sasa kwa sababu wanasubiria Azam na Yanga, timu yenye wachezaji wa academy. Wenger ndicho anachokitaka, wachezaji wa academy waliotokea academy. Anakuja kuangalia taifa na academy Yanga Afrika wamewajaza wachezaji wasiogopa control mpira, wachezaji wanaoweza kufunga kwenye engo zozote, iwe engo nyuzi 90 au sio, au kimo cha nyoka, anajua Wenger wapo. Kwa maana hiyo mimi najua hawa jamaa wapo na sisi tunaenda kupeleka mbungu. Azam, je, mna uwezo wa kutuzuia? Golikipa sio kusema ndio kawakosesha Azam ushindi, labda mlihitaji draw. Katika yale magoli mawili, kuna goli ambalo huwezi kumlaumu kipa. Hata angecheza golikipa gani tunayemwamini, hata angekuwa Diarra yuko Azam, ile goli alilofungwa goli la pili ni sahihi kabisa. Kwa maana hiyo mimi nadhani Azamu watulie, wajue wanakutana na timu kubwa kuliko hata hizi walizoshuhudia juzi. Kwa hiyo mimi nadhani habari yangu imeishia.
Asante sana. Asante sana. Kwa kuweza kumalizia,
Funga malizia.
kwa kuweza kumalizia na tunahitimisha na mchambuzi wetu ambaye amepita hapo. Tutakutana kwa wakati mwingine. Asanteni sana.